Tukisalia katika siasa, viongozi wa Kenya Kwanza wamekosoa mkutano wa baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya ulioandaliwa Limuru, almaarufu Limuru 3, wakiutaja kuwa wa kuvuruga amani hapa nchini. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, viongozi hao wamemtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumheshimu rais aliye mamlakani William Ruto na pia kuwa mstari wa mbele kuhakikisha umoja, amani na utangamano baina ya jamii zote nchini.
Wakizungumza huko Malava, kaunti ya Kakamega, viongozi wakuu wa chama cha UDA wakiongozwa na Kimani Ichung'wah na Seneta Aaron Cheruiyot walihusisha mkutano wa Ijumaa huko Limuru na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye walimshutumu kwa kujaribu kuvuruga amani.
Ati unaita mkutano ya kusema hii mkutano ni ya jamii fulani peke yake. Hiyo ni maneno ambaye tusiruhusu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanauza chuki.
Kwa hivyo wewe kama ulishindwa uchaguzi, lazima ukubali, rudi nyumbani. Wewe ni mzee wa kuunganisha Kenya mzima, si kuunganisha jamii moja.
Regional ethnic balkanization politics, the politics of personality worship and personality-based politics is politics that is behind us.
Wabunge hao pia walitetea mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakisema miradi ya maendeleo inayoendelea itakamilika tu wakati serikali itaongeza mapato.
Mkate kusemekana ikuwe tax exempted ni kusema si nyinyi mnakatwa ushuru mkinunua mafuta, mkipanda gari, ni kusema hiyo pesa yenye mnakatwa iende ilipie mwingine mkate ile asilipe bei ile ambayo anaweza. Na hiyo ndio ukweli wa mambo, tusidanganyane.
But as Kenya, we should not limit ourselves also. We should try to make every Kenyan to have an earning, a good earning, so that even when it's taxed, that person doesn't feel the tax.
Akizungumza na shirika la KBC, mbunge wa Kangema Peter Kihungi alipuuzilia mbali muungano wa haki uliozinduliwa Ijumaa kama chama cha Jubilee kuzaliwa upya.
Haki coalition that we had seen it, that they have to come and rebrand themselves because Jubilee is extremely unpopular. And also Jubilee was taken over because there is division between Jubilee and majority members of parliament who were elected on Jubilee have moved. Therefore, the one at Uhuru now has only 2 members. Therefore, they had to look for a wisdom wise way to dispose it.
Mkutano huo wa Limuru uliazimia kushinikiza kanuni ya mgao wa mapato wa kitaifa kulingana na idadi ya watu. Gichuki Wachira, Dira ya Magwiji.